Swali langu
Lakini kabla hapo nitaka niongeze kidogo hii aliyosema. Na washangaa sana watu wanasimama hadharani wanasema kwamba Chadema imedhibitiwa. Chadema sio chama cha kivita. Sisi Chadema hatuko msituni. Sisi hatuna training ya kipolisi. Hatuna training za kijeshi. Sasa tunadhibitiwaje? Sisi ni political party. Tunaenda kwa wananchi kuuza sera, kuuza falsafa ya chama chetu. Sasa sisi tunaposimama hadharani kuuza sera zetu, tunapigwa mabomu na polisi, tunapigwa virungu na polisi, wanatukamata, wanatupiga. Kwa hiyo saa hizi ni mwaka wa 7, ukiachilia mbali wakati wa Kikwete, ni karibu mwaka wa 7. Tukijaribu kuzungumza, tuongee hoja zetu za maneno, tunatumia microphone. CCM wanakimbia.
Kwa mujibu wa sheria
Kwa mujibu wa sheria, CCM wanakimbia, wanatukimbia sisi.
wanatanguliza polisi.
Siruhusiwi Msigwa kuongea na wananchi wa Iringa mjini, kuongea na watu wa Mbeya. Mimi ni mwenyekiti wa kanda. Sasa nimedhibitiwa vipi?
lakini
Actually CCM imedhibitiwa na Chadema kwa hoja, kwa sababu wao ndio wanaotukimbia sisi.
okay.
Matokeo yake wao wanaleta vyombo vya dola, watu ambao wako trained kupiga watu ambao hawana hatia, watu wako trained kufanya surveillance, kuwafuatilia na kuwatishatisha. Sasa sisi tuna ni dhana, ni mtu ambaye hana uelewa anayedhani kwamba Chadema tumedhibitiwa. Actually CCM haina uwezo wa kujibu hoja za Chadema. Heche hawezi kusimama Tarime. Heche hawezi kupewa nusu saa ndani ya TBC, ndani ya ITV, ndani ya Azam azungumze ideology, philosophy ya chama chetu, tunaamini nini, kwa sababu wanaamini nusu saa ya Heche, nusu saa ya Lema, nusu saa ya Msigwa, nusu saa ya Mbowe italibadilisha taifa. Kwa hiyo kimsingi sisi ndio tumeidhibiti CCM, inashindwa kufanya siasa. Matokeo yake wametanguliza vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo ni kodi zetu, na wao wanakiuka kabisa, wanavunja sheria. Kuna sheria ya usalama wa taifa. Usalama wa taifa kazi yake sio kulinda chama cha siasa au kukiweka chama fulani cha siasa. Usalama wa taifa ni kulinda usalama wa taifa. Lakini wamegeuka wanafanya kazi ya CCM. Kwa hiyo sisi ndio wanaotuogopa.
Kipindi ambacho yes.
Uwezo wa Chongolo, angalia hoja zake anavyozijibu. Uwezo wa Shaka yule mwenezi, ni hata mtoto wangu wa darasa la 4 aliyesoma civics hawezi kuongea vile. Mtoto wangu niliyemtrain mimi kwa akili yangu, ukimwita kwenye TV au kwenye platform hawezi kuongea utopolo ule. Ni kwamba hao watu wameishiwa pumzi, hawana hoja, wanatuogopa. Kwa mtu yote anayedhani kwamba sisi tumedhibitiwa ni kwamba haijui siasa ya Tanzania.
Okay. Kipindi ambacho Rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa akiwa ndio rais wa Tanzania wa awamu ya tatu, chama cha Wananchi CUF kilikuwa ndio chama kikuu cha upinzani, lakini swala la kuzuia mikutano ya hadhara pia Mheshimiwa Rais huyu alilizuia swala la mikutano ya hadhara, lakini chama cha Wananchi CUF kiliweza kufanya vile ambavyo kimeweza kufanya, lakini rais aliweza pia kuiruhusu mikutano ya hadhara. Waliweza kuingia barabarani na wakatumia nguvu zao ambazo wao wenyewe ambazo wameweza pia kuzifanya. Tumezungumza hapa, mmesema kwamba Chadema ina wafuasi, ina watu. Nataka nifahamu wapi ambako nyinyi mnashindwa. Awamu ya tano Rais Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani kazuia mikutano ya hadhara, lakini amekuja Samia tena hana mpango wa kuruhusu tena mikutano ya hadhara. It means kwamba nyinyi kwenu mmeshindwa, na maana kwamba hamna nguvu yoyote ya kuweza kutumia kwamba au hawa viongozi ambao wanaingia madarakani waweze kuwaruhusu na kuweza kufanya mikutano ya hadhara, au kwamba kuzuia kwao nyinyi kwamba mtabaki mkilalamika kwenye vyombo vya habari na kwenye Twitter, mitandao ya kijamii, basi ina maana kwamba mmeshindwa kwenye hilo.
Kwanza kusema chama cha CUF peke yake ndio kilifanikiwa kuhakikisha mikutano ya hadhara inafanyika sio kweli. Kulikuwa na mkusanyiko mkubwa including hata chama cha Chadema wakati huo kikifanya siasa. Lakini pressure ya Mkapa sio tu ilikuwa ni kwa sababu tu wanasiasa wa Tanzania wamepiga kelele, lakini kulikuwa na pressure vile vile za kimataifa kuonyesha kwamba lazima kuwe na good governance. Kulikuwa na upimaji wa good governance kimataifa unafanyikaje, lakini good governance sio ili upewe misaada kutoka nje ili ufanye siasa zako, ilitakiwa lazima uruhusu mawazo kinzani. Kwa hiyo inawezekana na Mkapa alikuwa na mawazo hayo ya kidikteta, lakini alilazimika kutokana na pressure kubwa ya kimataifa Ambayo ilimlazimisha kwamba lazima ruhusu mawazo mbadala, kitu ambacho tunaamini kwamba pamoja na pressure tunayoifanya na jumuiya ya kimataifa zinazofanyika hawatafika mwisho, lazima wataruhusu. Inaweza kawa muda hujafika, lakini tutafika mahali ambapo lazima ulimwengu wa leo hauwezi kuwazuia watu, ni temporary. Hasa ukiwa na idiots ambao wanajaribu kutumia hizi formula kukandamiza watu, kwa sababu haya mambo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo ninachoweza kusema, hatujakata tamaa, hatujashindwa, tunaendelea kupush. Tunaendelea kupush, na ndio maana wanajaza magari. Amezungumza Heche hapa. Hivi leo nikitangaza hapa, mimi nikitoka hapa nikisema kesho kutwa kutakuwa na maandamano Iringa, mji mzima utajaa magari. Hiyo maana yake sauti yangu ina nguvu. Maana yake sauti ya Chadema ina nguvu. Maana yake wapinzani tuna nguvu, tunaifanya serikali ihangaike kufanya kile ambacho ni haki yetu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme hii pressure tunaendelea kuifanya na hatujakata tamaa. It might take kumbuka watawala huwa wanabadilika badilika kutafuta mbinu za kutaka kubaki madarakani. Amezungumza Heche, ANC, mbinu mnazopambana nazo zinazidi kubadilika mazingira na mazingira. Inabidi na sisi tuendelee kubadilika kukabiliana na mazingira yaliyopo, kwa sababu tulikuwa tunafanya mkutano ya hadhara wamezuia. Tulikuwa tunaongea kwa vyombo vya habari wanazuia. Kwa hiyo na sisi tunabadilika badilika kulingana na mazingira yalivyo, lakini ni bato ambayo sio lazima matunda yake tufaidi sisi. Lakini tunaendelea kuleta awareness kwa public na wananchi wanazidi kuelewa siku hata kwa siku. Lakini wanachokifanya kinaua uchumi, kinaliua taifa, hakina tija wala faida kwa maisha yao wenyewe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.